Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we, na tutunze vya kwetu, Watanzania ya leo na ya kesho.
Moja kati ya vivutio vikubwa vya utalii Zanzibar ni wingi wa mapango yaliyobeba historia kubwa katika kisiwa hiki. Kuna pango kubwa lijulikanalo kwa jina la Coral Cave, ila pango hili la Ngonga lililopo wilaya ya Kusini Unguja kwenye kijiji cha Muyuni liligunduliwa miaka 2000 iliyopita, ambalo kwa sasa linatumika kwa shughuli za uganga na mazalia ya popo.
Jina langu Isa Abdallah Ali, ambaye ni mwenyeji wa kijiji hiki cha Muyuni A. Hivi sasa tuko katika pango linaloitwa pango la Ngonga Cave. Pango hili limegundulika miaka 2000 nyuma iliyopita. Aloligundua alikuwa anaitwa Mzee Mnyeji. Mzee Mnyeji huyo alikuwa ni mganga wa kienyeji. Mambo yake kwanza yale ya tiba tiba alikuwa anatibu nje. Alipoligundua hili pango ndio alikuwa anatibu humu ndani. Na vile vile maradhi yake makubwa alikuwa anatibu maradhi ya ndui. Na vile vile mabaki baki ya wale watu waliofariki pia yamo katika pango hili. Na vile vile ilikuwa tumika kama kwa mambo kama katika vurugu katika nchi, walikuwa watu wanakuja kujificha humo katika pango hili. Hilo ndio hali halisi ya hili pango la Ngonga. Maana ya Ngonga ni ngome, ngome kisichopitika. Kama vile ukafua nasi, kama nasi na ngonga, ngo siwezi, ndo jina la pango hili linaloitwa Ngonga Cave katika kijiji hiki cha Muyuni A. Watu wa Muyuni kazi yetu kubwa sisi ni wakulima. Maana watu wa Muyuni hasa ni wakulima. Kabla halijaitwa jina la Muyuni, historia yake ni hapa. Muyuni wamekuja watu kwa ajili ya kujalima hapa. Wanatokea Jambiani, mmoja katokea Paje, mmoja katokea Makunduchi. Wakakusanyika katika kijiji hiki kabla hajaitwa jina la Muyuni. Walipofika hapa kwa ajili ya kilimo, wakaamua kwanza watafute maji yalipo. Wakapita mwituni wakasakura maji huku na kule. Bahati nzuri mmoja akayaona yale maji. Akawapigia kelele, akapiga kelele, wakaita wenzao walio mbali. Wakaitikia, vipi? Muyono? Tuyono. Katika mtu mmoja wale watu watatu, mmoja wao maneno yake yalikuwa hatoki vizuri, tusema na kigumsi. Sasa ile kuwauliza kwa tuione haikutoka, akagumika pale, vipi Muyuni? Yeye moja kwa moja katoka Muyuni. Ndio mpaka leo kijiji kinaitwa jina la Muyuni, itokana na historia yake kama hiyo. Kijiji hiki ni kijiji cha utulivu ambacho wazee wetu wakikuta hivi hivi. Na kijiji hiki kina waganga wengi sana, waganga wa kienyeji wapo. Vile vile tuna wazee wetu ambao vile vile tunakuwa tuna mila yetu ya mwaka. Ikatokea mambo ya kama watu wanaumwa katika kijiji, tunaitwa na mzee wetu jina lake Mwalimu Makame, kwa tufanye hivi, tufanye, tufanye, tufanye hivi. Kuna kwa kama kuna ngoma ya kimila ya kila mwaka hiyo. Mayeye huondoa usingizini, bwana mbona kijiji kuna kitupa. Tena ndo kanatuita sisi vijana tufanye hivi, tufanye hivi, ndo tunafanya mambo ya matambiko ya mji. Na mpaka leo matambiko yapo tunaendeleza. Tabia zetu sio kusema kweli, huku si wengi ni wakulima. Mmoja mmoja tu ambaye anaongoza serikali na mmoja mmoja ambaye ni mvuvi. Lakini kazi yetu kubwa tunaoendeleza katika nchi yetu ni kilimo. Tunalima mihogo, viazi, mapapai, mabiringanyi, tungule na kadhalika. Ndio tunapata, tunapeleka sokoni kuuza tupate mahitaji yetu. Hapa tulipo tuko ndani ya shimo la Ngonga. Upande wa huku kuna popo wengi, huku kuna mambo ya kung'ana vile vile ndio kuna kufanyika mambo ya tambiko, mambo ya kiuganga. Vile vile na hivyo vitambaa vyetu unavyoviona hapo ndio palipo mafupa ya binadamu waliokuwa wanafariki kwa mara ya ndui. Hili ndio jiwe letu lile linalong'aa hili. Limekaa kama dhahabu, kama lina chumvi chumvi, kama mambo ya kidhahabu. Linameta meta. Vile vile uko na matatizo yako ya kuomba ukaja hapa, vile vile mambo yako yanafanikiwa. Hapa tulipo ni pale ambapo tunafanyika yale mambo yetu ya kiuganga. Kama mnavyoona pana vitambaa tambaa vyekundu hivi, pana mtungi ule pale wa kizamani, pana mabuyu mabuyu ambayo ni mila za kiuganga. Na huku urefu wa pango kule kuna tundu kubwa kule ambayo unaweza kupenya upana kama hivi. Kuna mwembe mkubwa huko unaitwa mwembe kima ndio unakutokezea.
Au hapa tunapoona ni popo ambao wanaishi humu humu. Kutoka kwao ni usiku tu, mchana hawatoki, wanatoka mchana kwa kutafuta riziki zao. Huu hapa tunaona ni mzizi, sio chuma hiki. Kuna mti juu mkubwa huko unaitwa mparamsi, na mzizi wake ndio hapa kama mpaka umechomoza huko chini. Haya ni mafupa ambayo ya binadamu waliokuwa waliofariki humu ndani, waliokuwa kwa ajili ya kujificha humu. Ndio mafupa mengine haya hapa. Hii hapa ni sehemu ya kiunoni mnayoiona hii.
Sikia ni kuzuri, jioni kuna upepo,
Ukiondoa utalii ambao ni zaidi ya asilimia 27 ya pato la Zanzibar, kilimo cha viungo yani spice ndiyo kinafuata kwa kuwaingizia fedha wananchi wa kisiwa hiki.
Ni kisiwa pekee kilichojaliwa kuwa na viungo vingi kuliko nchi yoyote duniani. Bwana Muhammad Kikulacho anatuonyesha mazuri ya viungo hivyo huku Kizimbani kwenye shamba kubwa la viungo.
Jioni kuna upepo, eti unanukia marashi ya karafuu, nipae angani nikatishe.
Takribani dakika 15 kutoka Unguja mjini ama Zanzibar mjini mpaka hapa Kizimbani, shamba ambalo limesheheni kila aina ya spice ambayo unaijua wewe Tanzania ama ulimwenguni. Mtazamaji wa Chetu ni Chetu, bado tunavinjari kama alivyosema. Mimi naitwa Sande Temba, mpiga picha wangu Daudi Pangaya, Gabriel Michael ama Michael Gabriel yuko upande wa sauti, na hapa ninaye rafiki yangu Mohamed. Hebu njoo rafiki yangu.
Salamu alaikum.
Ili ndio jembe, kijana mdogo lakini ana historia kubwa sana kuhusu shamba hili. Bwana, mimi nashukuru sana, nimetoka Dar es Salaam. Wewe?
Mimi naishi hapa hapa, mzaliwa wa Zanzibar, si mjini Zanzibar, kenye mapori haya spices ama viungo.
Mapori ya spice.
Huku tulipo ndo nilipozaliwa, nilipotokea. Zizi langu la uzazi, kuzaliwa kwangu ni hapa, sio kwengine.
Sasa wewe ulijifunzia wapi kujua aina tofauti za spice kwamba huu mmea fulani, huu mmea fulani, kabla tujaingia hapa?
Hii ni nature imetoka kwa wazee wetu before ama mwanzoni, kwa sababu hivi vyote tulikuwa tuvijui vinatumikaje, ama tunaweza kutumia kwa dawa ama kwa kitu labda kiungo tu kwa kupata ladha kwenye chakula, na vile vile sisi kinatupa faida sana katika afya yetu, na tunatumia kama aina ya medicine ama ni dawa ambayo ni nature ama dawa za asili. Kwa hiyo kama hivi viungo tuliokuwa tunavyo hapa, vingi vingi vyao sio kwamba original yake vimetokea Zanzibar. Tuko navyo ambavyo vya original ni Zanzibar, lakini vingi hivi vimeletwa before kutokana na Sultan ambaye anaitwa Saidi Barakashi, mtu wa Oman. Kwa hiyo nikisema spices zimeletwa muda gani, ni muda mwingi sana, naweza kusema zaidi ya miaka 60 na kadhaa nyuma huko, wakati wa utawala wa Saidi bin Barakashi.
Okay.
Lakini baada ya revolution, president wa mwanzo ama ni rais wa mwanzo ambaye tunamjua sisi anaitwa Mzee Karume, yeye ndo alidecide ama alifikiria kuwapa wananchi kila familia ni hekta 2 za shamba.
Baadhi ya viungo hivi vililetwa na yule sultani kutoka Oman kule, kwa hiyo vikaja vikalowea hapa, na ndio maana mwisho wa siku Zanzibar imeonekana kwamba ndio kitovu.
Yeye ni sababu moja ya kuleta hivi viungo Zanzibar, lakini sio kwamba vyote vimetokea Oman, vinatokea ni sehemu tofauti.
Je, ni sababu? Yes. Tofauti tofauti tofauti.
Nikisema kama binzari na pilipili manga ninatoka original yake ni India.
India.
Nikisema kama ni tangawizi original yake ni Tanga, ndio maana ikaja mpaka jina la tangawizi. Kwa hiyo sio Zanzibar tulikuwa wizi tu kiufupi. Nikija zangu Kenya mdalasini original yake ni Sri Lanka. Nikija karafuu ni Indonesia, japokuwa ni karafuu ni baba ulezi wa Zanzibar. Ndio maana kisiwa kikaitwa kisiwa cha marashi ya karafuu. Ile yani ni cash crop ama ni gold ya Zanzibar. Kama huko migodini ya Tanganyika watu wanaenda kuchimba sijui tuseme dhahabu sijui kitu gani. Kwa hiyo Zanzibar ni sisi, yani ni gold yetu hiyo, yani imetukuza na wazee wetu wamekuwa kupitia biashara ya karafuu kabla ya utalii kufika hapa kwenye visiwa vya Zanzibar.
Sasa kabla tujajua historia ya hapa kwenye hili shamba kubwa kabisa la viungo, hapa kuna wageni wengi wanakuja. Nimeona kuna wazungu hapa, si wa Jerumani, si wa Italy, wa French.
Ndio makabila tofauti. Kuna Wajerumani, French, Italian, Polish, Czech Republic.
Lugha ya mawasiliano hapa ikoje kati ya nyie na lakini ukiangalia umri wako bado kijana.
Nafikisha sasa miaka 26. Lakini kujua lugha kwangu mimi, ili nifahamu lugha, nimepitia sana katika migogoro ya wazungu. Yaani inamaanisha ningali bado mdogo, nalelewa nipo chini ya mikono ya wazungu. Kivipi? Mimi hapa sijawa moja kwa moja ni tour guide. Yaani mimi from beginning hata hiyo shule yenyewe nilikuwa naipitisha kushoto. Kwa sababu gani? Ya wazungu. Kivipi?
Kwamba mimi napenda sana kujoin na wazungu, napata practice anyway, instead kwamba napata pesa sometime, kwa sababu sisi tunaanzia kwenye assistance. Katika tour tunayofanya lazima tuwe na assistance guide. Siwezi kufanya two things in the same moment. Kwa hiyo vitu vile siwezi kufanya kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nahitaji msaada vile vile. Kwa kuna kitu kukata au nikakupa mgeni kama mgeni ukanusa. Kwa hiyo mimi natoa information, yupo yule assistant ambaye anafanya hiyo service nyingine ya pili. Kwa hiyo mimi nilikuwa wakati huo nipo hivyo. Kwa hiyo pia katika kufanya yote hayo, lakini mimi akili yangu pia ipo wapi?
Kujifunza huko zaidi.
Kujifunza. Kwa hiyo kile unachoongea na kikamata na namuuliza mjuaji, ataniambia hili sema neno zuri, hili baya. Na mimi kama mimi myself naongea kama Kitaliana, French, Spanish, Polish naweza kidogo, lakini nimejuaje? Sijapita shule.
Sasa mfano nataka twende ndani huko. Mfano sasa mimi ni Muitali. Hebu ongea Kiitali, nikaribisha Kiitali pale.
Mimi nataka kukukaribisha kwa Kitaliana. La kwanza nitakwambia buon arrivati, benvenuti nel nostro piantagione delle spezie. Mi chiamo Mohamed o Kikulacho. Mi chiamo Mohamed che ci sarò la vostra guida e alla prima tappa facciamo il giro delle spezie, ma si va a imparare le spezie da come si usa, come si pianta. Alla fine del giro ci fermiamo da qualche parte, c'è degustazione della frutta, abbiamo le bancarelle delle spezie, se avete bisogno di comprarsi potete vedere alla fine voi come ci siete e siete molto interessante.
Hiki hapa mwelekeze kuhusu hiki Kiitali. Niambie sasa Kiitali nini?
Aya, questo è un frutta che sembra lychees, invece non sono lychees, mentre che si apre dentro sembra melograno, invece non è melograno, mentre che si schiaccia da semi dà colore arancione, ma questo viene utilizzato qui a Zanzibar tipo rossetto in generale, o rossetto naturale. Invece si schiaccia semi addirittura che dà il colore è molto, come si dice, molto bellissimo. Invece il nostro le donne qui a Zanzibar dalle anni e anni fa, quando avevamo il matrimonio, che non ce l'avevamo i negozi da comprare i cosmetici, le nostre femmine, boh, naeleza moja kwa moja yapi?
Bwana ndio mimi Mfaransa, Nipe Kifaransa. Kifaransa hiyo Kifaransa.
Bon, c'est ça, c'est un fruit, ça ressemble comme de granate, mais c'est pas granate. Mais ici à Zanzibar, on utilise ça comme rouge à lèvres naturel. On ramasse ça quand c'est rouge, on coupe, il y a les noyaux.
Nipe Kihispania, Muhispania shakuwa ghafla.
Nous, on fait. Bueno, es una fruta y parece como lichi, pero no es liche. Cuando se corta dentro, tiene semilla, parece como granate, pero no es granate. Le semilla que tiene el color que es roja, nosotros aquí a Zanzibar utilizamos como el pintalabio natural. Y aparte que se utiliza como el pintalabio, utilizamos como las especias para colorante en la comida. ¿Cómo así?
Kilugha gani bana unasema? Cha mwisho.
Eh? Ah, Kiingereza tupitisha hivi.
Kiingereza, Kiingereza cha kawaida tu.
Kiingereza. It is a fruit which looks like a lychee, but they are not. When we break it, there is a seed which looks like a pomegranate, but they are not. When we crush out of the seed, are we going to have the color which looks red or orange in color? Is this the kind of the fruit what they were using before our light of Zanzibar has natural lipstick? Instead of lipstick, we do use as spices. Are they good for food color? So we take a seed, we dried it, grind it, made it into powder.
Mtazamaji, vitu hivyo. Asante, natosha.
Ah, thanks a lot.
Mtazamaji, hii ndio chetu ni chetu, kitabaki kuwa chetu. Nimejaribu kuwalisha kidogo kwa sababu tukija Zanzibar, naamini kipindi hiki kinaonekana dunia nzima kwenye YouTube. Wewe ingia ITV Tanzania, nenda pale kliki, itakuja playlist ya vipindi vyetu, utaona chetu ni chetu. Sasa kwa wale wanatumia lugha nyingine, mkija eneo hili la shamba la viungo, eleweni kwamba lugha yoyote hapa imefika kwa huyu mshikaji Kikulacho. Hayuko peke yake, wako wengi kweli kweli. Sasa Kikulacho nataka tutembee sasa hapa. Tutembee kwenye shamba utuelekeze kinini kinini.
Hamna shida, hamna shida.
Kuna chochote ambacho unataka kuongea hapa kabla hujanini?
Tuanze hapa hapa kwa sababu nao ndo muhimu.
Tuanze hapa hapa. Haya. Sasa mtazamaji, hakikisha kwamba vile viungo ambavyo tunasema Zanzibar inanukia kweli kweli, tunaanza hapa hapa.
Haya.
Kikulacho twende. Tupige Kiswahili kwa sababu Watanzania wengi wanaangalia, kuna Wachaga kutoka Uru Kishimundu, kuna ndugu zetu Wasambaa, kuna Wahaya kutoka kule Rubya Seminari kule wapo.
Haya. Haya. Karibuni sana. Ndio. Tuko na huu mti ambao unaotoa maua, badala ya maua yanaota ni matunda. Haya ni matunda yana misili ya shokishoki, lakini sio shokishoki. Tukiyafungua ndani yake yana misili ya komamanga ambao nimeongea mwanzo ni kama aina ya pomegranate wanavyoita granat Kiingereza. Kwa hiyo hizi kokwa tukisugua tunapata rangi ambao ni iko hivi. Sasa hii wazee wetu walikuwa wanatumia kama aina ya rangi ya mdomo, hivi ndo wanavyopaka.
Na sio sumu yani.
Sio sumu, ni nature na iko organic. Kwa hiyo hili jina lake litunda linaitwa zingifuri,
Zingifuri.
ni original name hiyo, lakini botanic wataita annatto dyeing kwa sababu walikuwa wanatumia kama aina ya material kubadilisha nywele, kubadilisha nguo rangi. Kwa hiyo vile vile pamoja na kutumia kama aina ya kubadilisha rangi nywele, sasa hivi wamegeuza ni wanaita ni lipstick fruit ama ni rangi ya mdomo Kwa vile wazee wetu zamani walikuwa hawana pesa kununua ma cosmetic, kwa wazee wetu walikuwa wanatumia hii kama aina ya lipstick. Sasa hivi hawatumii sana hii wanawake wa kisasa, kwa sababu hii inatoa rangi hiyo moja. Kwa wanawake wa sasa hivi wengi wao wanahitaji kupata rangi tofauti ili waweze kumechisha. Kwa hiyo wanaenda kununua madukani hizo bidhaa ambazo zinakuja kutengenezwa na chemical. Lakini bora utumie hii kuliko hata hizo za madukani.
Ukiondoa rangi ya mdomo kwa upande wa vyakula je?
Tunatumia kama aina ya kiungo kwa kubadilisha rangi vyakula.
Ah, okay.
Kuna spices ama kiungo kinachoitwa ni curry. Tukizungumzia ni curry, ni hizi ni traditional Indian spices ambao wanatumia kwenye traditional Indian food. Kwa hiyo curry iko na mchanganyiko wa viungo tofauti ikiwemo mdalasini, karafuu, binzari, tangawizi, tuseme hiliki, ni hiyo ni masala. Sawa? Ambayo ni curry imechanganywa. Vile vile nikisema masala ni mchanganyiko wa viungo tofauti. Tunaweka unga wake huu kwa kupata rangi tu, haiko na ladha. Kama biriani basi imehusika hii. Instead ya kutumia hiyo safrani ama zafarani. Kwa hiyo hii pia inahusika kwa kubadilisha rangi kama wali ama vyakula vyovyote vile vingine. Nyama kwa kupata rangi nyekundu. Nadhani mmeona mambo ya Kizanzibari. Kuku na mkuta mwekundu kwa sababu kaekwa hii hapa. Ni red curry inaitwa.
Okay.
Kwa hiyo ukienda kwenye tanduri masala, chicken masala, fish masala, ukisema masala dunia nzima inafahamu kwamba ni viungo ambavyo vimechanganyishwa. Kwa hiyo ukiona ambao rangi imo nyekundu eza kwenye tanduri, chicken masala, fish masala, basi hii imehusika kuwekwa ndani mle.
Safi kabisa.
Wahindi ama baniani koloni walikuwepo hapa Zanzibar, walikuwa wanatumia kufanya mambo yao haya kwenye maharusi, wakiona wanaweka kile kidote hapa juu, wakifanya hivi ni hii inaitwa bindi, wakifanya hivi kwenda juu kwenye nywele, hii inaitwa sindur. Tunaelekea kwenye section nyingine ambayo kuangalia ni mchaichai.
Mchaichai.
Mchaichai ni mche ambao maarufu kwa Tanzania, unafahamika kila sehemu, lakini kuna matumizi mengine nadhani mtakuwa hamuyafahamu ama watu hawayafahamu. Kwa hiyo labda ngoja wapate information wa Tanzania wenzetu ili waelewe zaidi. Hii ndio michaichai yenyewe. Lakini inavyojulikana kwa Tanzania ni watu wanatumia tu kutengeza chai ya mchaichai ambayo chai ya kijani. Lakini hii ni dawa nzuri sana ya kufukuza mbu.
Mbwa.
Kwa sababu kama sisi kuchukua tuko kwenye msimu wa mvua, mbu anakuwa wengi katika hizi nyumba zetu za hali duni ama za kimaskini. Kwa hiyo tunakuwa tunachukua majani, tunakata vipande vidogo vidogo, tunakausha kwenye jua, tunachoma kama tunavyochoma udi. Kwa ule moshi wake ukisupply ama ukienea ndani ya nyumba yako ama chumbani, unapata harufu nzuri na mbu anakimbia.
Kwa hiyo kumbe mbu hapendi harufu nzuri.
Ya mchaichai kabisa kabisa. Na kama hapa maeneo tulokuwepo, wanawake wa Kenya hichi kijiji wanatengeza mafuta mchaichai, wanatengeza mafuta mchaichai, kuna lotion na tutaviona vyote.
Hii inatoa mafuta?
Vile vile kuko na sabuni zake. Ukichukua lotion eza mafuta, ukipaka katika ngozi yako, mbu anakaa mbali na wewe, hawezi kutafuna. Na hii stem yake hii, unaona hii? Huu sisi sio sana Tanzania kutumia, lakini ukienda kwenye bara la Asia wanatumia kwenye vyakula vyao, kama kuna supu ambazo zinaitwa ni tom yum soup ama thai kaka. Wanaikata hii kama aina ya kitunguu, ndipo wanachemsha kwenye supu. Unajua kama hizi restaurant, wengi wao wakifanya shopping ya restaurant hawawezi kununua samaki wa siku moja. Kwa hiyo watanunua samaki wengi wawahifadhi kwenye mafridge. Kwa kwenye fridge inakuwa wale samaki wengine kama wanaelekea kuharibika fulani na harufu kali. Kwa ndio maana ukienda kwenye sushi unakuta sana mchaichai umewekwa ndani yake na tangawizi kwa wingi.
Na mtazamaji, ukisikia huko kuna nyimbo zinaimbwa ni wazungu wamekuja kwenye shamba hili kwa wanaimbiwa ile karibu sana Tanzania wimbo ile, na sisi niko na Kikulacho, Mohamed Kikulacho.
Mohamed Kikulacho.
Sisi tukaletwa kule kwa nyimbo zinaimbwa, wanaimbiwa Taliano ambao bwana alikuwa anapiga Kitaliano mwanzo. Tuendelee bwana.
Sasa huu ni mchaichai. Umeitwa hivyo, tunatakiwa tufahamu kwa nini umeitwa ni mchaichai.
Yes.
Kama ni mara yako ya kwanza kunywa chai ya kijani ambayo umeipata fresh, haijatoa sukari, haijatoa kitu chochote, ukiweka karibu na pua yako tu, na lazima si utafanya Kwa hiyo ndo ikaja hii ni jina la mchaichai, kwa sababu ni smell nice ama ni harufu nzuri. Ndio maana tunaita mchaichai. Chai tukijumlisha kwamba ni tea, kwa sababu tunatengeza chai ya mchaichai.
Sawa.
Umefahamu hapo?
Naam, naam.
Haya, inshallah.
Mimi nimefurahi kwamba nimejua matumizi mengine ya mchaichai.
Mchaichai hamna shida. Kwa tunaelekea kwenye section nyingine kuona vizuri ambavyo zaidi ya hivi tulivyoviona sasa hivi.
Twende.
Hii miche ambayo inatoa kiungo chini ya ardhi ambao ni mizizi kama hivi unavyoiona. Kama unavyoiona hii miche, hii ndo kiungo, hichi ndo kiungo chake chenyewe kinaota chini ya ardhi. Ni misili ya carrot, ni misili ya binzari ama manjano, ni misili ya sweet potato ama kiazi kitamu. Sasa hii ni tangawizi. Ukiupanda mche wa mtangawizi unatumia kitu gani na hautoi kokwa? Unakata kipande cha mzizi wa tangawizi, unafukua kidogo tu, huwezi ukaizamisha yote, ni kidogo tu, kipande fulani chenye saini ambayo kitachokuja kutoa mche baadaye ndicho nakiacha nje ya ardhi. Kwa utatia maji kwa muda wa mwezi mmoja labda na nusu, then subiri muda wa 6 months unaweza kuvuta, ama baada ya miezi 6.
Kumbe inachukua muda mrefu hivi.
Kwa hiyo hii inachukua miezi 6 peke yake, si muda mrefu. Kupanda mpaka kuvuna ni miezi 6, sio mirefu kihivyo. Tukivuna mizizi, kawaida sisi tunatumia ikiwa fresh ama ni ikiwa hivi haijakauka tangawizi kwa kulainisha nyama kwenye vyakula. Kwa hiyo unaisaga ama unaigrate it, alafu unachemshia na nyama, inalainisha. Hata kama kuna harufu mbaya pia inaondoka. Kama tutakuwa tuko na kifua ama matatizo ya tumbo, unachemsha chai ya tangawizi ambayo hatuwezi kutia sukari, utatia asali tu kidogo, alafu ukinywa inasaidia sana. Vile vile tangawizi ni aina ya kiungo wanachotumia Wazanzibari kama kitu cha kuwafanyisha wapate power ndani ya mwili. Unajua Waislamu Zanzibar wako na allowed ya kuoa wake wanne. Kwa wake wanne wanakuambia wenyewe shughuli pevu. Kwa hiyo ili wapate power yenyewe ile, ili wawe strong kwa kutimizia wote wanachokitaji, tunatengeza chai ya tangawizi.
Kuwatimizia wote.
Na kama ndo mmesikia Khadija Kopa alivyoimba, nitampa chai ya tangawizi, atahamisha mashati baada alipoonja andazi. Kwa hiyo baba, kama una mke ambao humtimizii vile anavyotaka, kija kumpata wa nje huko siku akamtengezea chai ya tangawizi, kweli utashangaa kuja kuhamisha kwako mashati anahamia kwa mwanamume wa nje. Tangawizi vile vile, kama utakuwa mtu wa kusafiri sana, ukuwa una tunasema nini, vomiting, ama ukiona kama unajisikia hali mbaya unahitaji kutapika, unachukua tangawizi, unaweza kutafuna, tafuta chai ya tangawizi, kunywa, inazuia kutapika. Hivyo ndio ilivyo hata kwa wanawake wenye mimba sana, chai ya tangawizi wapendelee kunywa kwa kuzuia sea sickness, naweza kusema hivyo. Sawa?
Yeah.
Hayo ndio matumizi ya tangawizi.
Safi kabisa.
Kwa hiyo tunaelekea section nyingine. Sasa hii ni miti ambayo sisi tunaita ni malikia ya Zanzibar. Zanzibar, kumbuka kwamba ni visiwa vya viungo vya spices. Kwa hiyo tuko na mfalme kati ya viungo vyote tulivyokuwa navyo, tuko vile vile na malikia.
Kwa mfalme ndio karafuu, malkia mdalasini.
Karafuu, malikia ni mdalasini. Mdalasini wenyewe hii wote ni mdalasini wote mpaka huko mbele kama unavyoona.
Kwa ili poli lote hizi njia tulopita ni mdalasini hizi.
Na huu unaitwa malikia kutokana na sisi tunatumia kila kitu katika huu mti. Hamna kitu ambacho tunakitupa. Si majani, si magome, si mzizi, si mjiti wenyewe ndani. Kwa tunapata kwanza harufu tatu tofauti katika mti mmoja. Na majani ni kama hivi. Haya, harufu yake ni kama karafuu. Na gome lake nikikupa ni harufu ya mdalasini wenyewe. Ndo natoa hapa hilo gome.
Wakati unatoa gome, haya majani yanatumika kwenye nini?
Hayo tunatumia wakati wa Ramadhani Zanzibar. Ramadhani tunachemsha na uji, tunakunywa kabla kula chakula kwa kupata appetizer ama kwa kufungua, tunaita kifungua kinywa.
Okay.
Ni ili tumbo lipate kufunguka.
Yakiwa yamekauka lakini.
Hata akiwa mabichi kama hivyo.
Si ndo kama haya? Ah, sio. Ah, sio.
Sio hayo, ni hili ndilo. Lakini Pauli isugue ndo napata harufu.
Ya harufu yake.
Gome lake ili la mdalasini, ili gome hili sasa ndo lenye harufu yenyewe ya mdalasini.
Hii ndo harufu yenyewe ya mdalasini.
Yenyewe ya mdalasini.
Na gome hili linatumikaje kwenye nini?
Kawaida kuna process mbili za kufanya. Ukitoa kama hivi, huu mti hautakufa. Baada ya miezi 6 linaota tena lingine kama unavyoona humu tulitoa kote, lakini ameshaota tena. Kuna mdalasini ambao kukausha kama upo kama hivi, na kuna mdalasini ambao umejinyonga, ni wanaita mdalasini wa majiti ama ni cinnamon sticks.
Ya ambayo limekaa hivi.
Limejinyonga na liko brown hapa nyuma ya behind of skin ya nini ya back, sawa, au kwenye gome lake.
Yeah.
Kwa kawaida tukivuna kama hivi haliwezi kujinyonga lenyewe likawa ni mdalasini wa majiti.
Kwa litabaki kwa flat hivyo hivyo. Lakini unaweza kutumia eza ikiwa kama hivi. Ule unatengezwa majiti kwa sababu ya business. Ule ndio unaonunuliwa duniani kote sana kuliko hata hii. Haya tunatumia sana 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 hivi sisi kama more local yani. Lakini kwa kupata mdalasini uliojinyonga magome, kawaida hatutoi gome kama hivi. Tunaukata huu mti hapa. Huu tena unaota baadaye.
Hakuwa mnaukata wote huu.
Huu tunaukata hapa, huu utatoa tena mche mwingine, huu tunatakiwa tuchukue nyumbani. Tunaukata huu vipande vidogo vidogo vyenye size ya ile mdalasini wa majiti midogo ipo size kama hivi. Tunalitoa hili gome pole pole by around, yani kwa lote.
Katika uduara.
Tukilikausha kwenye jua, hatulinyongi sisi, isipokuwa inategemea na jua kali lipo, yani lipo kiasi gani kali. Linajinyonga lenyewe lile gome ndio linakuwa mdalasini wa majiti ama cinnamon sticks. Nipo kama kijiti fulani.
Sasa.
Sasa eza ule unaweza kusaga ukapata unga wake, ndo anaweka kwenye keki, kwenye mandazi, kwenye chai, kwenye maziwa, kwenye kahawa, yogurt na vitu vingine. Lakini tukitengeza chakula ambacho ni typical ama ni chakula cha kwetu sisi Tanzania ama Zanzibar, ni ambacho kinachoitwa pilau, hatuwezi kuweka unga wake, tunatia ule mdalasini wa majiti mzima mzima. Tunaelekea hapa kwenye tutafute mzizi wa mdalasini. Kama nilivyoelezea, majani yako na harufu ya karafuu, tunatumia wakati wa Ramadhani kwa kupata hamu ya kula. Magome nilizungumzia ni kiungo chenyewe mdalasini. Huu sasa mzizi ni dawa. Huu ni mzizi wenyewe wa mdalasini ambao uko na harufu ya Vicks Kingo. Hii Vicks jamani, mnunua madukani. Sasa harufu yake huu mzizi ni Vicks Kingo yenyewe kabisa.
Na ndio inatengenezesha pia.
Hapana, ile Vicks ya Kingo inatengezwa na eucalypto na chemical, lakini sisi tunatumia mzizi wa mdalasini moja kwa moja, ni kama aina ya Vicks Kingo. Kuwa na mafua, homa za kawaida, ukuwa upumui uzuri, chukua mzizi wa mdalasini, chemsha na maji, unachukua kitambaa laini, unajifukiza. Ni wenyewe anaita stimulation ama inhalate. Kwa hiyo ukitumia hiyo inakufungua yani kila kitu na unakuwa mwili uko imara. Kwa hii ni natural Vicks imetoka kwenye mzizi wa mdalasini. Ndio chanzo cha kuita mdalasini ni malikia ama ni queen of the spices.
Sasa ina matumizi mengi.
Ehe.
Mtazamaji, naamini kama utakuwa umejifunza kitu kwenye kipindi hiki cha Chetu ni Chetu kwenye shamba la viungo Zanzibar. Hapa ni Mkunazini umesema eh?
Kizimbani.
Kizimbani, huku Zanzibar Kizimbani. Unagundua kwamba viungo vingi vilikuwa vina matumizi zaidi ya moja mawili, lakini vingi pia ni dawa. Sasa pata picha wazee wetu wa zamani ambao sasa hivi wengi wanaishi miaka takriban 190, walikuwa wanatumia hivi viungo na bado wana nguvu zao, tofauti na vijana wa siku hizi ambao tunatumia makemiko, madawa ambayo yametoka sehemu mbalimbali ama kwenye maabara ambayo yanavyotuathiri kiafya. Lakini ukija huku Zanzibar unakutana na hiyo hali kwamba wazee wengi wana nguvu zao, alafu kama kawaida hii inaaminisha kwamba ndio maana Wazanzibar wanazaa sana.
Hapana, kuzaa sana inaaminishwa kutokana na kungumanga na tangawizi kutumia.
Si ndio? Si ndio huku?
Lakini huku ndo inaaminika sana hivyo ndio.
Si ndio huku? Mbona unaogopa bwana kusema?
Na labda nadhania huu mti unamaanisha ndo ndio ambao unasemekana.
Sio huu mti. Yaani vyakula wanavyokula na viungo hivi nini vinasababishwa hivi.
Hapana. Ndio sana, lakini pia kuna visaidizi fulani wanavyotumia kutokana na viungo hivi hivi.
Lakini sio makemiko ya kwenye maabara.
Hapana, wewe uone hata sio vitambi hatuna. Kwa hiyo tunashukuru mpaka sasa ni utaondosha.
Naona. Na mimi ningekaa huko inawezekana tumbo nisingekuwa nalo.
Tumia sana mdalasini na avocado na maziwa ng'ombe mabichi.
Taondosha.
Kwenye blender unasaga, usitie sukari, usitie asali, kunywa kila siku asubuhi, lakini sio unakunywa hiyo tena mchana fully lunch, hapana, unagusagusa tu. Unaondosha kitumbo.
Basi mtazamaji, hili shamba lina viungo vingi kweli kweli, vingi sana ambavyo naamini vingine tuliviona kule sokoni ama soko kuu kule pale darajani, lakini sasa tunataka tumalize na ndugu yangu hapa kwenye vile viungo muhimu viwili vile.
Vile mpaka vitatu.
Umesema kuna mfalme.
Kuna kungumanga na mfalme, afu taenda kuangalia pilipili manga inavyoota basi.
Basi tupo bado kwenye shamba hili, namna gani viungo vinatengenezwa hapa Zanzibar ama vinazalishwa hapa Zanzibar, lakini tunapata historia pia kutoka kwa rafiki yetu.
Tunaelekea kwenye section nyingine ambapo tutapata huu mti hapa ambao unatoa maua. Kwa bahati mbaya sasa hivi sio msimu wake, lakini vile vile sio mbaya, lipo tunda ambalo tunaweza kuonesha kama kwa mfano ambalo ni lile lile tunalokusudia. Hili ni tunda liko na misiri kama aina ya mapera, lakini hili sio pera. Kilikata hili ndani yake ndio tunapata hiyo kungumanga yenyewe.
Sasa mbona kuna imesharembwa tayari? Ndio ilivyo?
Hii ndiko nature hivyo hivyo. Hiyo unaona wewe ni rangi nyekundu, ni maua yake ambayo yanaota juu ya hiyo kungu. Kawaida hii ikisafirishwa haisafirishi na maua yake.
Kwa nini?
Tunatoa maua kwa sababu tunatumia kwa kubadilisha rangi kwenye keki zetu hizi za Kizanzibari. Haya maua tunatoa yapo kama aina ya plastic. Kwa maua tunakausha kwenye kivuli, tunasaga haya, tunapata unga wake, ndio ukiona keki zetu zina rangi nyekundu. Basi tumeweka haya maua ya kungumanga na harufu yake nzuri.
Kwa kumbe maua pia ni dili.
Sasa kungu yenyewe ni ipo ndani yake hapa. Hii tunakausha kawaida, baadaye inatika yenyewe hii.
Hii hailiwi.
Hapana. Ikishatika hii ndipo tunafungua tunapata hiyo kungu ambayo ipo ndani. Hii kungu yenyewe ndio tunaisaga, tunapata unga wake. Wenzetu wanaika sana kwenye mambo ya wana vyakula vyao wanaita bechamel sauce ama mashed potato, sijui vegetarian, lakini sie sana sana wanaweka kwenye mboga mboga, bread ama mandazi mandazi kwa kupata ladha kungumanga. Pamoja na kutumia kama aina ya kiungo, wanawake wa Zanzibar wanatumia hii kungumanga kama ni kilevi fulani hivi. Kama hivyo wanavyosema wenyewe, kama Zanzibar kama kutakuwa kuna mambo ya harusi harusi ama shughuli hivi, watu wanashughulika wenyewe. Mida ya jioni jioni, tunajua kama hivyo Tanzania wanasema ni vigodoro. Letu sisi kwetu Zanzibar tunasema kuna kitu rusha roho, wakarushane roho uzuri. Watarushana vipi roho na mtu ana aibu ndani ya akili yake? Kwa hiyo wanachukua 4 hizi ama 3, wanasaga, wanachemsha na uji. Endapo atapokunywa mwanamke, muda wa dakika 5, 6, macho huregea na kutoka nje yakawa kama yanadondoka. Na haya yanafanya kumvutia mwanamume kukuona mzuri kwa siku hiyo moja. Hata siku zote alivyokuwa anakuona basi atakudharau. Sawa? Kwa hiyo hii tunatumia jamani, mtumie wanawake mkiwa na wanaume zenu nyumbani.
Wanaume haturuhusiwi kutumia.
Hatuwezi kutumia wanaume.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu utaregeaje macho mtoto wa kiume?
Ala.
Kwa sababu inaregeza macho kwa watoto wa kike ili waonekane wazuri, mambo mubashara.
Kwa labda mwanaume naye atakaonekana mzuri kwa mtoto wa kike.
Sasa hii kwa mtoto wa kike labda kama mkeo unaweza kumfanyia mambo hayo kwa mkeo, lakini nje watu watakung'ang'ania. Kwa hiyo hii sana sana nitumia watoto wa kike na vile vile na kufanya wewe upate power kuwa na mkeo kila wakati. Kwa hiyo ndo maana hii mambo ya uzaaji ovyo, kwa sababu inatokea kila ukimwangalia mkeo kama kila siku kanywa hii, wewe still bado uko na movement ile ya kuwa naye, mood yani.
Kwamba unamtamani muda wote.
Kwa hiyo ndo maana unakuta Wazanzibari wanazaa sana kupitia na hivi vitu, yani ni traditional aphrodisiac.
Sijasema mimi, mtazamaji wa Chetu ni Chetu, amesema rafiki yangu hapa, hayo yote ambayo umeyasikia na wanaume ama wakina mama wa Dar es Salaam ama wa mikoa mingine, basi ukitaka hiyo sifa maujuri kabisa ya kuweza kuvutia ama kumvutia mume wako, kungumanga. Na wanaruhusiwa kula ngapi?
Tatu, wachukue zilokaushwa, wasage, wanachemsha na uji ama hata kwa chai.
Kwa hiyo akitaka kila siku apate ile steam wale kila siku.
Uji inakuwa mzuri zaidi. Ndio ukisikia wengine na kaenda kumwaga razi jana yule, kacheza mpango kavua. Sasa ndo hii. Sasa hii hairuhusiki kwenda kufanya mambo kama hayo kwa sababu zile razi zinakuwa razi kweli. Kwa hiyo sometimes hata mbele ya mtoto wako, kwa sababu hii ni kitu kama ni drugs, inakutoa out of your mind. Kwa hiyo ile akili yako inakuwa kama imepaza limeruka. Kwa hiyo unajikuta unacheza muziki, nguo nje, wewe umetoa watu wewe, kwa hiyo inakuwa ruhusiki. Hii sana sana ukiwa na mume ndani, basi unamfurahisha mmeo kwa sababu ya macho yako.
Wale wenye waume zao, angalizo tu, sije ukasema mzee wa Chetu ni Chetu leo amehamasisha kwa wale wengine ili mkaharibu kule. Hapana, wale wenye waume zao, na ili ndoa zidumu. Tulivyokwenda Tanga kule, wakina mama wa Tanga walisema, na walisema kabisa kwa kuwa wao mapenzi ndio walizaliwa Tanga, basi mwanaume kule nguo unaroweka mwenyewe. Sasa huku Zanzibar sio ikoje shehe?
Uroweki huko, isipokuwa ukihitaji kumsaidia mkeo unamsaidia tu kuroweka nguo.
Tupo bado na rafiki yangu hapa tunazunguka, lengo ni kuona tu ukubwa wa viungo Zanzibar. Kwa nini viungo vinapata thamani kubwa sana, lakini tunapata historia ya shamba la viungo hapa.
Hii ndo vanilla. Vanilla ni kiungo ambacho ni bei ghali sana duniani kwa sababu kina process kubwa, lakini kawaida hii inakuwa kubwa kidogo. Tunavuna katika manjano na hatuwezi kukausha katika jua kwa sababu hii ukikata ndani yake kuna kama mafuta fulani na kokwa nyeusi. Hizo kokwa na mafuta fulani ndio inatoa ladha katika vyakula vitamu vitamu, kwa sababu hii huwezi kutia kwenye vyakula ambavyo vyenye uchachu uchachu. Kwa kawaida tunatia kwenye maji yenye vuguvugu kidogo, tunaitoa ndipo tunaikausha katika kivuli kwa muda wa wiki 2. Ikiwa nyeusi tunatumia kama aina ya kiungo, tunaweka kwenye chai, kahawa, maziwa, lakini sana sana duniani wanaweka sana kwenye ice cream.
Kwa hiyo kuna vanilla ice cream, hiyo ni special, na duniani ukitaja vanilla ice cream basi kila mmoja lazima kidogo achanganyikiwe. Kwa hiyo ni vanilla. Original yake inatoka Madagascar, so Zanzibar.
Tunaendelea sasa. Tunaenda kumuona mfalme.
Tunaenda kwenye mfalme sasa.
Mfalme sasa. Twende, tuko pamoja. Wakati wa Tanzania tunashindwa kutumia fursa ya kutembelea vivutio vya ndani, vivutio vya utalii. Wenzetu wageni, mfano kundi kubwa ambao unaliona hapo kutoka Romania, wamesafiri kweli kweli, wamevuka mabonde, milima, wamepanda ndege, wamesafiri angani, wamekuja mpaka huku Zanzibar. Kisa tu kujaribu kuangalia namna gani vivutio hivi kwenye shamba hili la viungo linavyoleta mshiko na mshangao kwao. Lakini sisi watu hapa hapa Zanzibar wako tena majirani, tuwezekana hawajui hata kimoja ambacho kinafanyika hapa, mpaka sijui labda nini kije. Ndugu yangu, unasemaje kuhusu hilo? Uongo kweli?
Hiyo safi kabisa. Uhakika mnatakiwa muamshamshe kidogo, muje kuona.
Kwa sababu hebu angalia hapa, angalia wenzetu wale Waitali wapo hapa, Sunani wapo, wanakuja hapa, lakini jirani hapa juu ndani kuna nini?
Wafaransa wapo, Wajerumani, Warasha. Haya.
Wakati tunasifika si kwa viungo.
Unaweza kujua tu mbinzari lakini hujui unavyotumika. Kwa hiyo muhimu ukajifunza ukajua nini tulichokuwa tunacho.
Umeona kazi hiyo? Hebu tuzungumzie hapa tulipo sasa hivi.
Huu ni mti ambao unatoa haya maua yako kama aina ya pweza fulani hivi.
Kama pweza.
Lakini sio pweza. Haya maua yako na harufu kama ya sabuni, perfume ama lotion.
Ngoja tuhesabu mikia.
Kwa hiyo huu mti tunaita ni mlangilangi, lakini haya maua tunaita malangilangi.
Kwa mtu hapa, huu ndo mlangilangi huu.
Kwa hiyo maua yake huota kama hivi kwenye huu mti wenyewe.
Ndio tunaonaga huko. Mimi najuaga kawaida.
Tunavuna likiwa lipo manjano kama hivi, tunakausha kwenye jua, tunachemsha ndani ya maji ya moto, alafu tunalitoa ile ua, tia ndani ya mafuta nazi, liache ndani ya nyumba. Kwa muda wa wiki moja, unaenda unayatoa ya maua, ukiyasugua kwa mikono, tunapata ni mafuta fulani ambao wanaita ni essence oil. Kwa hiyo essence ndo tunatumia sisi kama ya local perfume ambayo tunaita Zanzibar Chanel number 0, kwa sababu wenzetu Faransa wanatengeza Chanel number 5 ambayo iko na pombe ndani yake ama chemical, lakini sisi tunatengeza Chanel 0 kwa sababu hii ni natural
Kwa maana yake hii ndio, kwa hiyo ndio nzuri kuliko zile.
nature yenyewe nzuri kuliko hiyo iliyokuwepo na chemical ama alcohol. Yapo mafuta yake tutayaona hapa.
Okay.
Kwa hiyo mafuta hayo ya mlangilangi ambayo tunaita Chanel number 0 ni hapa sasa hivi tunaweza kuyaona. Kama mnavyoona wapenzi watazamaji, hii ndo ilangilangi yenyewe ambayo tunaita ni Chanel 0. Haya ni mafuta kabisa. Kwa nitampaka mwenzangu hapa aone jinsi ilivyokuwa kali. Sasa hiyo ndo langi langi.
Yananukia tayari.
Kuna nyingi nyinginezo kama vanilla, kuna six flower ambao maua sita yamechanganywa pamoja. Kuna haya ni mafuta ya mchaichai ya kufukuza mbu. Na hapa tuko na Zanzibar Mix, kama mnaifahamu, kuna perfume ambayo niko expensive in the world inaitwa Jojo Man. Harufu yake ni sawa sawa na hii. Sawa? Wako na sabuni, lotion za mchaichai kama hiyo, mheshimiwa anaweza kunusa.
Zote zimetokana na viungo vya umu.
Hiyo mchaichai, hiyo lotion ya mchaichai hiyo ndo nikasema ukipaka kwenye ngozi mbu hawezi kukutafuna.
Mchaichai. Watu wanajua mchaichai kwa ajili ya chai tu.
Kuna sabuni hapa za papai, za karafuu, za mdalasini, langi langi, nyingi zao zinatumika kwa kusafisha ngozi na kwa kutoa vijichunusi ama acne.
Hii sabuni ya papai. Papai kumbe linazalisha sabuni.
Kuna avocado soap hapo, aloe vera, nini, langi langi, Zanzibar Mix.
Aloe vera.
Kwa hiyo haya ndo marashi yenyewe ya Kizanzibar au Zanzibar.
Yananukia sana.
Naam.
Twende kwa mfalme sasa.
Tunaenda kwa mfalme ili tufanikiwe zaidi kwenye ufalme.
Ili
Tulikuwa tunaenda kwa mfalme. Hapa nyuma yetu tuko na hii miti yote, hii ni mipilipili manga.
pilipili manga kumbe unakuwa unatambaa.
Mche ambao unatambaa katika mti mwingine. Kuvuna kwake unatakiwa uwe na mkoba mzuri tu na kamba refu ambayo utarusha katika mti, ikinasa hapo wewe unajivuta kwenda juu. Unavuna, unatia kwenye mkoba wako, alafu unaleta chini.
Yani mtu anakwenda juu.
Na kamba lakini. La sivyo utaua huo mche. Kwa kupata kamba alokuwa imara na nene, unairusha juu kama kwenye mti ule pale ule.
Sasa inanasa bana
Inanasa, alafu unaifunga funda uzuri, huku unaileta chini pa kukalia wewe ile kamba, alafu kuna moja ya kujivuta ukaenda juu.
kuvuna pilipili manga. Tunakwenda wapi?
Sasa tunaelekea kwa mfalme ambaye tunaita ni King of the Spices.
Mfalme wa viungo.
Mfalme mwenyewe ndo huyu.
Na hii ndio imebeba nembo ama tunaposema marashi ya karafuu.
Karafuu ndo hizi karafuu zenyewe.
Hivi ule wimbo unaimbwaje unakumbuka?
Siukumbuki uzuri.
Marashi ya karafuu nipae angani.
Sikia ni kuzuri,
Wimbo mtamu sana wewe.
Watu wamejiburudisha, wazee wetu zamani ndio hivyo, sasa tunajua nini sasa hivi tumo tu. Hizi ndo karafuu zenyewe ambazo ni kwa sasa hivi changa, ni ndogo sana, lakini zinakuwa kubwa kama hivi tupate kuziona.
Kuna ambazo zimeshakuwa kubwa kubwa huko.
Ziko hapa. Kwa hiyo karafuu zenyewe zinakuwa kubwa, size yake iwe kama hii at least. Na hapana, tunavuna hizi, tunaenda ku separate ama kuzigawanyisha kutoka na hichi tunaita kikonyo cha karafuu na hii ndo karafuu yenyewe.
Lakini zinakaukia hapo hapo au zinakauka?
Sawa? Kwa hiyo hii tukivuna wakati iko nyekundu, tunakausha kwenye jua, ndipo inapokuwa nyeusi. Ikiwa nyeusi tunatengeza mafuta ya karafuu, ni dawa ambayo kwa meno, dawa ya meno tuseme. Ukiona tumbo la kuharisha, unachukua karafuu zenyewe, unachemsha kwenye maji, unakunywa yale maji yake, lastopisha tumbo la kuharisha. Karafuu sometimes tunaziweka hizi katika ndimu, alafu tunaweka kama kwenye meza mnakula chakula kwa muda wote, ama jikoni, nafukuza vidudududu na mbu. Kwa hiyo tunaita hii ni mfalme kwa sababu imeletwa hapa kutokana na sultan, mtu wa Oman. Originali yake huu mti umetoka Indonesia. Indonesia wanatengeza sigara za karafuu ambazo wanaita kretek. Mtu yoyote ambaye atavuta hiyo sigara atapata ladha kali ya karafuu na harufu ambayo kali. Wazee wetu zamani walikuwa hawako na ruhusa ya kuvuta bangi, lakini walikuwa wapo ambao wanavuta bangi, wanachukua karafuu na wanazisaga, wanachanganya na bangi. Endapo atapovuta, hata polisi apite pale alikuwa apate harufu ya bangi, atapata harufu ya karafuu. Lakini sasa hivi utandawazi upo kwamba kila mtu anapata, akisikia harufu hii mtu unakuja unakamatwa.
Lakini anapata ile steam anaipata.
Kwa hiyo vile vile mfalme huyu hatuko sisi na allowed ama ruksa ya kusafirisha kwa kilo pasipo kuuza kwenye serikali, kwa sababu kabla hata wazungu tunawategemea sasa hivi kuja Zanzibar, basi sisi tulikuwa tunategemea ni karafuu peke yake katika visiwa hivi viwili cha Unguja na Pemba. Karafuu sisi tunaweza tukaotesha tu na mche huuziwi. Nenda nasari yote unapewa bure, unapanda, unakuwa, wewe uko na allowed ya kuvuna ukakausha, lakini ukitaka kuuza kwa kilo lazima uuze serikalini.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi, japokuwa sasa hivi wanashughulikia sana mambo ya wazungu, kutokana na wazungu ndio wanaoingiza sana kipato kuliko karafuu kwa muda huu.
Naam, mtazamaji wa ITV, naamini kabisa tumekushibisha vya kutosha. Kilichobaki sasa ni wewe kufunga safari kutoka Dar es Salaam ukavuka ama ukaja kwa ndege ukaja kwenye visiwa vya Zanzibar na ukatembelea kwenye vivutio vyote ambavyo sisi tumevinjari katika kipindi cha Chetu ni Chetu. Hapa tunasema ndo mwanzo tu, ndo kwanza tunaanza. Tutatembea kila kona kukujuza nini ambacho ya kupasa kukijua ili uje na kilio ama jambo ambalo mmezungumza pale, kushangaa kwa nini Watanzania wengi hatuji. Mmeona kundi kubwa la wazungu wamekaa hapa, wamezungushwa shamba zima hili, na ukizunguka humu ni takriban masaa 2.5 unazunguka kuona vile vivutio vya viungo ambavyo vimeletwa kutoka sehemu mbalimbali, enzi za kina Sultani Said bin Barghash, mtawala wa tatu wa kisultani Zanzibar. Na rafiki yangu hapa ananilisha, anajua lugha zote na kuambia zile za kimataifa. Labda unawaambia nini ndugu zetu wa
Nitaambia benvenuti tu, karibuni sana, hiyo maana yake, lakini kwa Italian.
Benvenuti? Hiyo ni ya wapi?
Lakini Kipoland tunasema zapraszam na Zanzibarze nie ma problema, kwa hakuna matata.
Kifaransa,
Kifaransa bienvenue a Zanzibar na pas problema.
ki Spain,
Spain benvenuti a bienvenido a Zanzibar no es problema.
Kikongo.
Kikongo sijui, nitawaambia bienvenue.
Jamani, asi bado tupo, tuko Zanzibar bwana, twenzetu mwanangu.
Uzuri wa ngoma, ingia ucheze. Manju yupo uwanjani tayari kwa kuanzisha nyimbo nzuri zinazoonyesha uzuri wa Zanzibar. Zanzibar isiyo na mwenyewe. Ila kabla hatujaanza kuimba na kucheza, tuweke nanga kidogo. Shika bakuli lako la mtori, anza kunywa taratibu. Nyama utazikuta mwishoni. Asanteni.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we, na tutunze vya kwetu, wa Tanzania ya leo na ya kesho. Hifadhi za taifa, majengo ya historia.